Akija kuokoka hapa, unaweza ukatuambia ulipokuwa unakuja ukaokoka, shida yako ilikuwa nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja, ilikuwa ni mwaka jana, sikumbuki mwezi.
Ndio.
Tatizo langu ilikuwa ni mimba kupotea. Mimba yangu ilikuwa imepotea. Nilienda kupima mwaka jana mwezi wa 8, nikaambiwa ni mjamzito. Mwezi wa 10 kwenda kupima, nikaambiwa mimba haionekani. Na nikaambiwa aliyokuambia kwamba ili tumbo lako lishawahi kubeba mimba ni nani? Basi ndo ndugu yangu akaniambia twende Kadege, kuna mtumishi Amani Mwasote. Unaweza ukakuta uponyaji wako uko hapo. Kweli nikaja kwa imani, nikawa niko hapa naendelea kuabudu hapa. Jana nimeenda kupima asubuhi. Nitaka niende moja kwa moja kwenye ultrasound kupiga. Lakini kuna jirani yangu akaniambia hapana, twende tukapime tu kipimo cha mkojo. Nikatoka nikaenda hospitalini kupima, naambiwa ongera dada, wewe ni mjamzito.
Ongeza makofi kwa Yesu wewe. Aliibiwa mimba, alipokuja Kadege mimba imerudi. Waliomuibia walijua imetoka. Kwa hiyo mimba imerudi.
Yes, mimba imerudi.